Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu zangu, katika ile ile dhana ya kwanza ya usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji ni udanganyifu na wizi wa mitihani. Serikali tunashukuru kwamba tumeweza kuimarisha usimamizi wa mitihani. Hata hivyo bado kuna vitendo vya wizi na udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa. Ndugu zangu, jambo hili si jema, linatia serikali yetu doa, aibu, lakini madhara yake ni makubwa kwa jamii. Kwa kwenye hili naomba tuendelee kuwa waadilifu, tutende haki. Na mtu akikwambia labda tuliangalie tena hili la kwamba shule zako zikifelisha unaadhibiwa, sijui afisa elimu na mkuu wa shule, tuliangalie kwa sababu ndiyo moja ya sababu ya watu kudanganya kabisa. Katibu mkuu na jirani, ujumbe umeupata. Hii kwa sababu mwingine anaweza akafeli, watoto wakafaulu wakafeli, sio kosa la mwalimu wala sio kosa la afisa elimu kata. Mnawaadhibu vipi hawa? Na kushusha na kushusha. Tunampima, je, huyu alitimiza wajibu wake kikamilifu? Mimi nadhani tuliangalie tena katibu mkuu, maana hapa ndio maana sasa kila mtu anakuja kwenye hii ngoma ya wizi na udanganyifu. Hapana, tuache watoto wetu wafaulu kwa uwezo wao, kwa uelewa wao. Nawaomba sana maafisa elimu kata, tukawasimamie wakuu wa shule na walimu katika kuhakikisha wanadhibiti udanganyifu na wizi wa mitihani, kwa sababu hili swala wala sio la faida ya mtu yoyote. Ndio maana yake mtoto anafaulu, anakuja kuanzisha darasa la kwanza, hamna kitu, haelewi chochote. Kwa hili ndugu zangu, nimewatetea kwa bosi wenu katibu mkuu. Sawa. Tuweke vigezo, sio kila mwalimu ambaye shule yake ina zero au wanafunzi wengi wa darasa la 4 wamefeli au la 7 basi anaadhibiwa mkuu wa shule wa afisa elimu kata. Hapana. Katibu mkuu, tuweke vigezo. Sawa ndugu zangu. Lakini na sisi twendeni tukatimize wajibu wetu. Lakini pia nirudie kutumia hadhara hii, kwa sababu sio tu shule za serikali na zisizo na shule binafsi, kwamba narudia tena kuwaonya watu wote ambao wanajihusisha na suala la udanganyifu na wizi wa mitihani kuacha mara moja. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa yoyote ambaye tutambaini katika mamlaka ya serikali zetu za mitaa. Najua Wizara ya Elimu wana role, lakini hizi shule ziko kwetu sisi, kwenye halmashauri zetu, kwenye mikoa yetu. Hatutakubali. Kwa hiyo hili